Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ndugu zangu, itapendeza zaidi kwa wale ambao watatenga muda wao wakasogea karibu karibu hapa tukapata kuonana, na wale ambao wanamalizia swala zao tukapata kuwaepushia usumbufu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama ambavyo tunafahamu kiuhakika ya kwamba mwanadamu mwenye akili zilizosalimika huwa hapapii kulifanya jambo isipokuwa pale anapofahamu thamani ya jambo lile. Haachi mtu muda wake, wala hatupi mtu nguvu zake, wala hatupi mtu mali yake, isipokuwa kwa kitu ambacho anajua baada ya muda huu mfupi ninaopata tabu, kuna kitu cha thamani kikubwa zaidi natarajia kukipata. Sisi hivi sasa tumo katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Hatopatikana miongoni mwetu sisi Waislamu akaipapia Ramadhani vile inavyostahiki kupapiwa au kwa kiasi chake. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu walan tuhsu, jitahidini tu kunyooka katika dini sawasawa, kila mmoja afuate maamrisho na awache makatazo, hata kama hamtoweza kuyadhibiti yote, lakini kila mmoja anao uwezo wa kufanya kwa kadiri ya kiwango alichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri mwezavyo. Kwa hivyo hatopatikana miongoni mwetu akaipapia Ramadhani kweli kweli mchana na usiku, isipokuwa yule ambaye ataifahamu Ramadhani ni nini. Kwa hivyo kwanza kabisa, kabla ya kuamrizana hukumu za funga, ukifanya hichi itakuwa hivi, kama hujafunga itakuwa hivi, mgonjwa gani atalipa funga, mgonjwa gani atalipa fidia, kabla ya yote kwenda huko, kwanza tufahamishane hichi kitu hasa ni nini, thamani yake ni nini. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika mambo ya kwanza kabisa kufahamu kwamba mtu anatakiwa aelewe kwanza hii funga ni nini. Tumo katika Ramadhani, funga ni nini? Katika lugha ya Kiarabu ikisemwa funga, as-sawm au as-siyam, maana yake ni al-imsaku wal-kaffu 'ani shay'i, ni kujizuia na kitu fulani. Ukisema mimi nimejizuia sifanyi jambo fulani, katika lugha ya Kiarabu unaambiwa huyu amefanya saum, amefunga. Ukielewa hili neno matumizi yake katika lugha, basi litakupatia faida ndani ya sheria uweje wewe katika funga yako. Mwenyezi Mungu mtukufu anatueleza katika suratu Maryam, pale mama Maryam alipojifungua kwa njia ya maajabu, alipomzaa Nabii Isa bila ya baba, na hali ya kuwa watu wote wanafahamu yeye alikuwa ni bikra. Leo hii anarudi mjini amebeba mtoto mkononi. Hili lilikuwa ni jambo zito sana. Maryam anamuuliza Mola wake, niwaambie nini mimi wakiniona na mtoto nitasema sura yangu nitaweka wapi? Basi anawaambia Mola Tabaraka wa Taala, ikiwa yoyote atatokezea kukuuliza kitu, kukusemesha kitu, fakuli, basi wewe sema inni nadhartu lirrahmani sawman, mimi leo nimeweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mwenye kujizuia. Sauman ni mwenye kujizuia, lakini kujizuia na nini? Jumla inayokuja mbele ndio inakuja kufanya tafsiri. Alijizuia na nini? Falan ukallima alyawma insiya, leo sitozungumza na yoyote. Kwa hivyo kumbe saumu katika lugha ni kujizuia, kama Maryam alivyojizuia kuzungumza na watu. Sema mimi leo sizungumzi. Kwa kumbe kujizuia na jambo katika lugha ya Kiarabu wanaitwa saumu. Ukifahamu hivyo sasa, uje kwenye sheria libebe hivyo hivyo kwamba saumu ni kujizuia, ibebe ilete sasa ndani ya Uislamu. Ikisemwa tunaingia katika mlango katika ibada ya saum, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwaambia maswahaba wake, atakum au jaakum shahru ramadhana shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umebarikiwa. Faradallahu alaykum saumahu au as-siyam, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaridhishieni kufunga ndani ya mwezi huu. Nini kufunga katika Uislamu, ndugu zangu wa Kiislamu? Kufunga katika Uislamu, al-imsaku anil muftirati. Sasa tunatakiwa tujizuie na vitu vyote ambavyo tutaambiwa hivi vinafunguza. Darsa hii ya dhuhuri ndio itakufundisha hivyo wewe.
Kila siku insha Allah tutakavyokuwa tunakwenda. Hili ukifanya umefungua, hili ukifanya umefungua. Na watu hawayajui haya, lakini wamo ndani ya funga, na huenda ikawa washazitengua funga zao bila ya wenyewe kutambua. Ni kujizuia kutokana na vitu vyenye kufunguza, min tulu'i alfajri sadiq ila ghurubi shams, kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka litakapozama jua. Alfajiri ya kweli ndio ipi? Alfajru fajrani. Mtume anasema alfajiri ziko ngapi? Ziko mbili. Kuna alfajiri moja ni ya uongo, bado si alfajiri hasa, na kuna alfajiri moja ni ya ukweli, hiyo ndiyo alfajiri hasa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali mnaposikia adhana yake, kama tunavyofahamu Mtume alikuwa na waadhini wawili, Bilal na Abdullah ibn Ummi Maktum. Bilali mkisikia adhana yake fahamuni bado ni usiku, sio alfajiri ya kweli. Kwa hivyo kwenye adhana ya kwanza pale tunapoisikia huwa sio alfajiri ya kweli, Bilali anaadhini usiku. Kwa hivyo kama mtu anataka kufunga bado fursa ya kula daku anayo, fakulu washrabu hatta tasma'u adhana ibn Ummi Maktum, mpaka mtakaposikia adhana ya nani? Ya Ibni Ummi Maktum. Pale sasa kwenye adhana ya pili ndio alfajiri ya kweli imeingia. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Kwa hivyo kuanzia pale kwenye alfajiri ya kweli, yani adhana ya pili inapoadhiniwa, hapo sasa mtu anatakiwa ajizuie na vitu vyote tutakavyoamrizana hivi vinafunguza. Atajizuia na hivyo, itakwenda mchana kutwa mpaka itakapofika kuzama kwa jua. Uislamu wetu unazingatia sana jambo la mwezi na jua. Mambo ya nyakati haya yamekuja katika zama hizi tu, saa ngapi tunafungua, saa ngapi ngapi, na watu kama wataziitakidi hizo, inaweza ikawa hatari baadhi ya wakati. Inaweza ikawa muda wa kufungua ushafika, na kufungua mapema kuwahi kufungua ni bora zaidi, kuna thawabu nyingi. Watu wakajizuia wakazikosa fadhila kwa sababu ya kuzingatia saa, wakati jua tayari pengine lishafanyeje, lishazama. Kwa hivyo kinachozingatiwa ni kuzama kwa jua. Itakapokuwa jua limehakikika limezama tayari, ishara za wingu lishabadilika, lishakuwa lishapiga mawingu mekundu, basi tayari watu wanaweza kufungua hata kama adhana itakuwa haijaadhiniwa, na hilo nadhani tutaelezwa kwa upana wake insha Allah katika darasa zinazofuatia. Sasa nataka nikwambieni kile kitakachotufanya sisi tuipapie hii funga. Hatuwezi kuipapia ndugu zangu wa Kiislamu, tusidanganyane, tutakuwa tunafanya kama mkumbo tu ulivyo. Ramadhani imeingia, twendeni, au Ramadhani imetoka, kila mmoja na lake. La, mpaka tufahamu hapa tunafanya nini. Ndio utamwona mtu kavua nguo, jua kali linampiga, anabeba kitu kizito. Kwa hiari yake mtu habebi hicho, lakini anabeba kwa sababu anajua nikimaliza hapa ninachokipata ni kikubwa, kitanitosheleza na haja zangu. Fahamu vizuri. Sasa funga, ndugu zangu wa Kiislamu, imeelezwa kwa mtiririko, ina fadhila kubwa za ajabu. Lau kama sisi tutazizingatia tukazitia akilini, kumbe hii njaa ninayokaa nayo, kitu gani najizuia nacho, mke wangu wa halali nimemuoa najizuia naye kwa sababu ya hicho. Ukikifahamu ukakitia akilini ukakitia moyoni, imanan wa ihtisaban, kwa kuamini sawa sawa na kutarajia malipo, hii funga itakuwa imekaa katika level inayotakiwa. Ndugu yangu, jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ibada nyingi, zimewekwa sunna ya ibada nyingi, lakini ibada pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiegemeza kwake, hii ni ibada yangu mimi, ni ibada ya funga pekee yake. Haimaanishi kwamba swala siyo ya Allah, zaka siyo ya Allah, wa hakadha haj siyo ya Allah, lakini hapa yataka wewe utulize akili yako. Kwa nini ibada hii pekee yake Allah aseme hii yangu mimi? Hilo jambo la kwanza, kwamba unapoifanya ibada hii unasema mimi naingia kwenye mkataba mkubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu amali ibn adama, yani Allah subhanahu wa ta'ala asema kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm, kila amali ya ibn Adam ni yake mwenyewe, kana kwamba amejimilikishia mwenyewe, anatembea nazo mfukoni mwake ibada hizo. Kafanya swala, katia katika kapu lake. Kafanya ibada fulani, katia katika kapu lake. Fi kisihi, atia katika mfuko wake. Illa siyam, isipokuwa funga tu, fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi hasa ndiye mlipaji wa funga, mimi ndo ninayejua malipo hasa anayostahiki mfungaji. Hii riwaya moja. Katika riwaya ya pili anasema Kullu amali ibni Adam, kila amali anayoitenda mwanadamu, yudhaafu alhasanatu ashru amthaliha, amali yoyote unayoitenda wewe inaongezwa ujira wake, jema moja kulipwa kwa 10. Ibada yote, ikiwa swala, ikiwa sadaka, ikiwa kusoma Qur'ani, ukifanya inakuwa 1 kwa 10. Sio hapo tu, ila 700 dhif, inakwenda nyongeza yake mpaka nyongeza 700. Yategemea wewe pale unaswali ulikuwa na umakini kiasi gani. Yategemea hapa ulipo sasa hivi unasikiliza uko makini kiasi gani, moyo wako umeufungua. Yategemea pale unatoa sadaka ulikuwa na ikhlasi kiasi gani. Kwa hivyo ibada zote mtu anapofanya zinaanza kulipwa kwa 10 kufikia mpaka 700. Zote ziko hivyo. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema, illa sawm, isipokuwa funga tu, fa innahu li wa ana ajizi bi. Funga peke yake hiyo haiko hivyo, mimi ndo najua nilipe vipi funga. Kwa hivyo yaweza kupindukia zaidi ya hapo, ikaenda mbali sana, kwa kutegemea na namna mfungaji anavyoichunga ile funga yake. Anasema mwanadamu yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kwanza ambalo tufanya sisi ibada hii tuwe nayo makini, tusifunge kimazoea. Tukisimama tukiswali swala zetu za tarawehe, tuswali hasa imanan wa ihtisaban. Kwanza ni kufahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alosema mimi ndo ninaijua funga. Yaani Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumjua nani mfungaji. Kwenye funga unamuonyesha nani? Funga haina ria. Kama labda kwenye kuswali, kwenye kuadhini, kwenye kuswalisha, mtu aweza akafanya fanya manjonjo yake akaonyesha watu, kwenye kutoa sadaka na mengineyo. Lakini kwenye kufunga hamna kumuonyesha mtu, ni wewe na Mola wako na ukweli wako. Vipi utaepuka yaliyokatazwa, vipi unajibidisha katika yaliyoamrishwa. Nataka tusimamie hapa insha Allah, sababu muda huu ni muda wa pirika na muda wa harakati, lakini kuna mengi makubwa yatakayokufanya wewe ujibidiishe katika funga hii. Ndugu yangu Muislamu, Mtume anasema man kana minkum saiman fala yarfuth wala yakhsib, mtu mwenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani, yani la yajhal, asifanye upuuzi, ajitahidi kabisa epuke mambo ya kipuuzi katika kutizama mambo ya kipuuzi puuzi, kuzungumza mazungumzo ya kipuuzi, kusikiliza mambo ya kipuuzi puuzi, yanapunguza punguza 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 funga mpaka inakwenda chini. Wala yakhsib, wala sigombane na mtu yoyote. Fa in qatalahu ahadun, ikiwa mtu atakuja kukupiga kugombana maksudi, au shatamahu, au anakuja kukutukana, faliyaqul inni sa'im marratayn. Mtume anasema yani kuilinda funga yako, unaweza kukupiga, unaweza kutukana na wewe ukajibu, lakini Mtume anasema mjibu mara mbili, inni sa'im, inni sa'im, mimi nimefunga bwana, unipati, mimi nimefunga, uniharibii funga yangu mimi. Tuelewana vizuri? Na basi tutafikia hapa insha Allah. Katika vikao vingine tutakuja kuelezana mengine makubwa zaidi. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.